Inatekeleza programu ya kuendeleza utalii kwa ukanda wa kusini wa nchi yetu, yaani Morogoro, Iringa, Mbeya, Njombe, Ruvuma, ambayo Mheshimiwa Makamu wa Rais alizindua takriban miaka miwili iliyopita. Programu hii inatekelezwa kwa gharama ya dola za Marekani milioni 150, takriban shilingi bilioni 340, na inahusisha ujenzi wa miundombinu, kutangaza vivutio vya utalii, hifadhi za mazingira na uwezeshaji wa wananchi walio karibu na maeneo ya vivutio vya utalii. Sanjari na mkakati huo, tumezidisha mapambano dhidi ya ujangili, uwindaji haramu na uvamizi wa mapori ya hifadhi. Kama mjuavyo, vitendo vya ujangili vilikuwa vinatishia uwepo wa baadhi ya wanyama katika hifadhi zetu, hususan tembo na faru. Mathalani, kwenye miaka ya 90 idadi ya tembo ilifikia zaidi ya 130,000, lakini walipungua hadi kufikia 43,330 mwaka 2014, kutoka 130,000 hadi 43,330 mwaka 2014. Hali kadhalika kwenye miaka ya 70 nchi yetu ilikuwa na faru kati ya 7,000 hadi 8,000, lakini walipungua na kuna wakati walifikia faru 15 tu nchi nzima. Kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, hata hapa Burigi Chato zamani kulikuwa na faru, lakini kwa sasa hakuna hata faru mmoja. Hivyo basi, kutokana na tishio la kutoweka kwa wanyama, mwaka 2016 tuliamua kuanzisha kikosi kazi maalum cha kupambana na ujangili. Kutokana na jitihada hizi, idadi ya wanyama katika hifadhi zetu imeanza kuongezeka. Kwa mfano, idadi ya tembo imeongezeka kutoka 43,330 mwaka 2014 hadi kufikia zaidi ya 60,000 kwa sasa. Vivyo hivyo idadi ya faru imeongezeka hadi kufikia 163 hivi sasa. Na hapa hakuna budi kupongeza kazi kubwa na nzuri iliyofanywa na Faru Rajabu, mtoto wa Faru John, ambaye nimeambiwa mpaka sasa tayari amezalisha watoto 40. Nadhani yule wa jina wangu John alikuwa hajitumi vizuri. Vile vile bodi ya utalii kwa kushirikiana na balozi zetu imekuwa ikijitahidi kutangaza vivutio vyetu kwa nchi mbalimbali, na ndiyo maana nawapongeza sana mabalozi na wawakilishi wa mabalozi ambao mmefika kwenye hafla hii muhimu. Asanteni sana. Vile vile, ili kukuza sekta ya utalii nchini, serikali kwa makusudi iliamua kufufua shirika la ndege la ATCL na pia kuimarisha miundombinu ya usafiri wa anga, ikiwemo kujenga na kupanua viwanja vyetu vya ndege na pia kujenga rada mpya. Mtaona hata katika maeneo haya viwanja vingi vimekarabatiwa na kutengenezwa upya. Wakati naingia madarakani, kiwanja cha Bukoba ndicho kilikuwa cha kwanza kwenda kukifungua baada ya ukarabati mzuri kufanyika pale. Kigoma napo pamefanyika, Mwanza pamefanyika na kadhalika. Lakini matokeo ya jitihada hizo zingine yameanza kuonekana, ndugu zangu. Kama mjuavyo, sekta ya utalii ina mchango mkubwa kwenye maendeleo ya kiuchumi, sio tu hapa nchini bali duniani kote. Kwa mujibu wa shirika la utalii la Umoja wa Mataifa, World Tourism Organization, mwaka jana wa 2018 watalii wapatao bilioni 1.4 walitembelea maeneo mbalimbali duniani na kuingiza jumla ya dola za Marekani trilioni 1.4. Aidha, kwa mujibu wa shirika hilo, kwenye kila ajira 10 duniani moja inahusiana na masuala ya utalii. Hapa nchini sekta hii inatupatia asilimia 25 ya fedha za kigeni na hivyo kushika nafasi ya kwanza.
Aidha, sekta hii inachangia asilimia 17 kwenye pato la taifa na kutoa ajira za moja kwa moja zipatazo 600,000 na zisizo za moja kwa moja milioni 2. Vile vile sekta hii ni kichocheo kikubwa cha ukuaji wa sekta zingine ikiwemo biashara, usafiri, utamaduni na kadhalika. Hii yote, ndugu zangu, inadhihirisha umuhimu wa sekta ya utalii kwa maendeleo ya Watanzania. Kutokana na umuhimu wa sekta hii ya utalii kwa maendeleo ya nchi yetu, serikali imekuwa ikitekeleza mikakati mbalimbali ya kuikuza zaidi. Mbali na kuanzisha hifadhi hizi mpya tatu nilizozitaja.